Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Yes, kwenye 1 2, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani ya michezo, kwenye exclusive interview na wadau mbalimbali wa michezo. Na hii leo tuko na exclusive interview na Yusufu Mchambuzi. Mara nyingi zaidi ukiwa unamtazama kwenye media tofauti tofauti akitoa uchambuzi wake yakinifu kuhusiana na masuala ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton Park Board na sababu machine computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nyuma ya kamera AP Classic ambaye anafanikisha mchongo mzima wa kuweza kunitazama kwa ufasaha na kuweza kunisikia kwa uzuri kabisa. Tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, hoteli ya kisasa zaidi ambayo inapatikana Dodoma, lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Boys and Girls Secondary School, AD Promotion, Monde Studios pamoja na General Mtita Unisex Saluni. Hawa ambao wanafanikisha mchongo mzima wa kuweza kuyatazama vyema zaidi haya matangazo. Kama ambavyo nakujuza awali, niko na Dogo Yusufu, anafahamika hivyo, mchambuzi wa kimichezo. Ni aje mzee wangu?
Safi kabisa.
Naona uko kitani kwako umetulia.
Mambo yasiwe mengi, hali ya hewa isinayo. Hali ya hewa imefanya, yani kulikuwa na hali ya joto, watu tukawa tunalalamika, lakini mvua zimeanza tena, wengine wanalalamika. Kwa hiyo ndio hivyo bana, watu hatujawahi kuridhika na kile ambacho tunakipata. Lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba tunapata hii nafasi ya kukutana, kwa sababu naamini wapo wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo, lakini sivyo bahati imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo unapopata hii nafasi, kikubwa unaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Tuanzie hapa sasa. Tumetazama Yanga ya Ramovic kwenye michezo miwili, mchezo wa Al Hilal dhidi ya mchezo wa Namungo kwenye ligi kuu ya NBC. Mchezo wa Al Hilal wamefungwa mabao mawili, mchezo wa Namungo wameshinda mabao mawili. Young Africans ya Ramovic unaionaje?
Nadhani ni Yanga mbili tofauti na ile ambayo imeuanza msimu hadi hivi sasa. Ukitazama bado uwezo ukawa unamjaji sana kocha kutokana na kile ambacho amekuwa nacho kwenye mechi mbili, kwa sababu amepoteza mechi moja kwa mabao mawili, ameshinda mechi moja dhidi ya Namungo. Aina ya mpinzani kama Namungo uwezo ukawa unamjaji sana kutokana na ule ubora ambao tuliona, kwa sababu pia ukumbuke miongoni mwa timu ambazo zinapitia nyakati ngumu, Namungo ni miongoni mwao. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumpima Sead Ramovic kwenye mechi mbili ambazo amecheza. Lakini mbali na kuto kujua ni kocha wa aina gani, alikuwa anawakosa wachezaji wake muhimu. Unajua amewakosa idadi kubwa wachezaji kina Djigui Diarra, Khalid Aucho kwenye eneo la midfield, miongoni mwa wachezaji ambao tunaamini ni uti wa mgongo wa klabu ya Young Africans. Anakosekana Baka kwa kadi, anakosekana Chadrack Boka, Clement Mzize. Hao wote unawataja ni wachezaji ambao wamekuwa na uhakika wa kuanza kwenye kile kikosi cha kwanza, na tunaona numbers ambazo wamekuwa nazo kwa maana ya kusupport mchango wa timu kwenye kutafuta matokeo, lakini namna ambavyo wakiwa ndani ya pitch kitu gani ambacho wanakiofa. Kwa hiyo amewakosa hao wachezaji, kitu ambacho hadi hivi sasa unaweza ukasema kwake ni ngumu sana kuweza kujua ni kocha wa aina gani, lakini nadhani ratiba yake ukiitazama ya mwezi huu, kama atafanikiwa kuibuka salama, inawezekana tukajua ni kocha wa aina gani, kwa sababu ukiangalia na MC Alger atacheza na TP Englebert Mazembe, lakini atarudi kwenye ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Sead Ramovic kwa hivi sasa anavyofikiria na namna ambavyo anatamani iwe ni ngumu, kwa sababu akitazama historia ya Yanga kwenye misimu mitatu mfululizo anajikuta kwamba bado ana kazi ya kufanya. Young Africans ameenda kwenye hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho, Amefika robo, kwa maana robo finali CAF Champions League, lakini ukiyataja mataji yote ambayo ameshindania kwenye ligi yetu ambayo yanajulikana kwamba ni mataji mama NBC pamoja na CRDB Federation Cup, hayo yote mataji aliyazoa. Sasa ukijaribu kuiangalia hiyo historia inakupa shauku kwamba Sead Ramovic ana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu unaweza ukasema miongoni mwa makocha ambao wanapitia wakati mgumu kwa hivi sasa ni miongoni mwao. Amekuja kipindi ambacho timu inapitia pressure kutaka kupata matokeo, lakini inawakosa pia wao wachezaji ambao wanaweza kuwa wanahusika moja kwa moja kuweza kusupport hicho ambacho timu inakihitaji. Baada ya kupoteza mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, kuna pressure ambayo ilitoka nje ya mashabiki wakionyesha kwamba maamuzi ambayo yalifanyika kuachana na Miguel Gamondi, viongozi walikosea. Kwa hiyo hiyo tu pressure ya Sead Ramovic sidhani kama ajui kwamba hadi hivi sasa mashabiki kitu gani wanakiwaza kutoka kwake, wanachokuwa wanakihitaji zaidi ni matokeo. Sasa namna ambavyo anaweza akawa anatumia rasilimali watu ambao anao kuweza kuunganisha na kupata hicho anachokihitaji ndio kitu ambacho hadi hivi sasa bado ni kigumu, kwa sababu unawataja wachezaji ambao tumeona sasa wameitwa kuelekea kwenye hiyo mechi dhidi MC Alger, lakini una uhakika huo wa asilimia kubwa kama watarudi na kukupa kile ambacho unakihitaji, kwa maana una uhakika kama watarudi kwenye ile fitness level ambayo ilikuwa inawapa jeuri Young Africans kuweza kutamba. Manake hivi sasa Aucho akianza kwenye kikosi cha kwanza, utegemei kama atagongana sana, kwa sababu mental, physically atakuwa yupo sawa, akiwa anafikiria kama nitagongana sana manake nitarudi kule nilikotoka, kama ilivyo pia kwa Chadrack Boka pamoja na Clement Mzize. Kwa hiyo anapitia wakati mgumu, japokuwa tumeona kwenye mechi ya Namungo alijaribu kuchukua sifa za wachezaji ambao wamekuwa wapate nafasi, tukaona kile alichomuofa, lakini una hiyo guarantee kwamba unaweza ukamsimamisha mchezaji kama Duke Abuya ambaye alikuwa man of the match kwenye ile mechi, kwenye mechi ngumu kama hii ya MC Alger, kwa sababu utahitaji kuwa fitness kuanzia kwenye namna ya kufikiri na utendaji kazi wako ndani ya uwanja, na ni ngumu sana hivi sasa unawekewa Aucho pamoja na Abuya ukaondoka na Abuya, japokuwa amethibitisha kwenye hizi mechi ambazo Aucho amekosekana kwamba ameonyesha kiwango kizuri, lakini bado una kitu cha kumdai, kwa sababu ukimtazama Aucho aina yake ya kiuchezaji ni moja kati ya wachezaji ambao wanaamua timu gani kwa wakati gani tunashambulia, namna ambavyo anaweza akawa anashusha pressure pale ambapo timu inapoteza mpira, namna ambavyo anaweza akawa na uthubutu wa kuilinda back four, ni kitu pekee ambacho Aucho amebarikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa hivi sasa ukimtazama Sead Ramovic anapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu of course utawapa nafasi wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi, lakini hadi inafika wakati mchezaji upate nafasi, manake katika yule anayeanza kuna kitu ambacho anakuzidi, sio? Sasa kwenda kumsimamisha mchezaji labda kama Kibwana Shomari, Kibabage Dickson, ni wachezaji ambao of course wana kiwango kizuri, lakini hawakupi hiyo experience kwenye mechi muhimu kama hizi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tunapaswa kuwa na subra kwa Sead Ramovic, kwa sababu amekuja wakati ambao timu inapitia pressure kutaka kupata matokeo. Amekuja pia wakati ambao timu ina majeraha wengi, kwa sababu tunaona kitu pekee ambacho kinaweza kikairejesha timu kwenye matumaini ni wachezaji wake key players kuwa kwenye ile peak performance na kupata kile unachokihitaji kutoka kwa wachezaji wako, kwa maana uwapate wakiwa timamu na namna ambavyo watakuwa wanatekeleza majukumu. Lakini mbali na hapo, utegemee kwamba kuna matokeo mawili, aidha yawe ni negative ama positive. Tunashuhudia hivi sasa Manchester City wakati inaopitia hivi sasa ni wakati ambao hujazoeleka kwa upande wao, lakini inakuja baada ya Pep Guardiola kukosa wachezaji wake muhimu. Kwa hiyo tunaona kuna wakati wachezaji wanahusika sana kwenye kumpa mwalimu heshima, kumpa heshima mshabiki pamoja na kiongozi kupata kile ambacho wao wanakihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo ni mgumu sana, lakini Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo hivi sasa unavyozitaja kwenye bara la Afrika kwenye mashindano zinaingia kama title contenders kwa sababu ya hiki ambacho amekuwa nacho misimu miwili mfululizo kwenye michuano ya kimataifa, kiwango ambacho walikuwa nacho hata kwenye ligi yetu na aina ya wachezaji ambao wanao. Imefika wakati timu kama Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca wanavutiwa na wachezaji kutoka Tanzania na klabu yenyewe ni Young Africans. Maana yake unaona ilifika kwenye ile peak performance ambayo ilianza kushawishi vilabu vikubwa kuanza kuhitaji baadhi ya nyota wao. Kwa hiyo hivi sasa Sead Ramovic bado ana kazi kubwa ya kufanya, lakini naamini miongoni mwa timu ambazo kwa ligi yetu zimekuwa na uthubutu wa kushinda mechi za ugenini ni Young Africans. Kwa na hiyo hiyo faida ambayo labda wanaweza kwenda kuitumia wakaibuka kama timu ya kwanza. Lakini mbali na hapo, mazingira ambayo wanaenda sio mara yao ya kwanza kwenda. Wameenda wamecheza dhidi ya MC Alger mechi ya fainali kombe la shirikisho, tukaona namna ambavyo waliweza kuhimili hiyo pressure ya mashabiki, lakini namna ambavyo waliweza kuhimili mazingira japokuwa hakuwa na matokeo bora sana.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo umetazama Young Africans kwa mechi mbili, gusa achia twende kwao, umeiona?
Nadhani gusa achia ilikuwepo hata kabla ya Miguel Gamondi kuondoka. Kwa maana toka Gamondi ajiunge na Young Africans, gusa achia ilikuwepo. Lakini hivi sasa inakuja kutamkwa kwa sababu Gamondi ameondoka. Na hivi sasa hadi hivi sasa kwangu mimi bado sijaona ile gusa achia twende kwao. Kwa sababu bado huoni namna ambavyo Young Africans wanaweza wakawa na react pale ambapo wanapoteza mipira, namna ambavyo wanaweza wakawa na react wakati wanalitazama lango la timu pinzani. Ukiwataja mastriker ambao tulikuwa tunaamini ujio wao ndani ya klabu ya Young Africans inawezekana ikaenda kuwa safu ya ushambuliaji hatari, ni mmojawapo kina Prince Mpumelelo Dube, kina Jean Baleke, lakini unavyowataja wachezaji hadi hivi sasa hawana hata magoli matatu kwenye ligi. Maana yake hiyo inakufikirisha kwamba sio tu mastriker ambao labda wana wakati mbaya, lakini unatazama hawa wachezaji ambao walikuwa na uthubutu wa kuwapa jeuri mastriker kwa hivi sasa viwango vyao vimeshuka. Unamtaja mchezaji kama Stephane Aziz Ki, msimu uliopita ndo alikuwa mchezaji pekee ambaye alikuwa na magoli mengi kwenye ligi yetu nzima na akachukua kile kiatu cha ufungaji bora. Yes, akazoa, yes, MVP, akazoa tuzo zote ambazo zilikuwa anazishindania. Lakini unavyomtaja hadi hivi sasa hajatoboa kwenye assist 4, ana magoli zaidi ya 3. Kwa maana hiyo unamdai kwamba kile kiwango ambacho alikuwa nacho msimu uliopita msimuni kama kimeshuka.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.